Huyu ni yule msanii mmoja wa Gengetone.
Maddox.
We Maddox, hebu simama kwanza.
Simama Maddox man.
Come support. Boy
Hey guys, Mosiria ndio yeye amefika.
Nataka nijue before ulikuwa aje, kabla wakupatie jako ulikuwa aje?
Ndio hii t-shirt Mosiria, ndio hii.
Hmm?
Wapi hiyo t-shirt? Ndio hii.
Haukuwa na nguo?
Ndio hii nguo. Ile jacket nimempatia.
Bwana hadi alikuwa amenyolewa hadi huko tunamtoa huko juu amenyolewa.
Sawa, funga hii, funga hii.
Unaona nguo yake.
Analala kwa vibanda Maddox.
Analala kwa vibanda.
Ndio tunafanya
So
So msanii akiwa amerise to fame inakuanga like ni kitu moja fiti, cause life yake inaenda pingi ikiwa imechange, cause unapatanga usanii inakujanga inakuwa like ndo the main kitu yenye inampatia pesa na anaweka chakula kwa meza, anabuy manguo. But pia usanii inaweza kugeuza into a monster bado, na inaweza kugeuza bado into a psychopath usipochunga, cause unajua wasee wengi wakifanyanga mziki wanaifanyanga out of wanataka ikuwe mboka, but in the process unajua kwa usanii unapata una perform kwa mabukla, una perform kwa macrowd ya wasee wengi, na wasee wengine wanga wana feel ni best wakiwa wana perform wakiwa high. Na unajua sasa shida moja ya kuwa high, leo utatumia kidogo, kesho utapitisha kiasi hivyo, the more alafu utakuwa unapata juu una interact na wasee wengi, unakuwa introduced kwa vitu zingine mpya zenye huko unatumia, utajipata hadi unaanza kutumia some white substance zenye
kula huu Maddox.
Huyu ni msanii analala kwa vibanda, na nataka kuambia wasanii wale mko huko nje, tafadhali, pombe si usanii, bangi si usanii, cocaine si usanii, addiction si usanii.
God, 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 you take me. You take me.
Stop addiction.
saa zingine zinakuanga deadly kama hauko rada. So history yetu ni ya Maddox, history yetu ya leo. Maddox ni msanii mmoja wa Gengetone na alihit ile time before COVID igonge. Alikuwa anaimba as one of the group members wa Boondocks Gang, in which at that time walitengeneza so many hits, though Maddox alikuwa anaekangwa mostly huko hivyo nyuma nyuma, but bado alikuwa msanii mbigi na alikuwa bado na lines kali kali. So venye corona ili hit, iligonga tu Kenya hivi, Maddox aka, okay, si Maddox peke yake, Gengetone ikapotea. After Gengetone kupotea, tukujua wasanii wa Gengetone wameenda wapi. Wengine wakaanza kuuliza, "Hey, nani hukuwa bado, bla bla bla, nani mtu fulani siku hizi hatumuoni rada." So Maddox amekuwa akitokea some few ni kila year. Kila year Maddox anaweza tokea mara moja, sijui ati mtu sijui amejitolea kumsaidia, then all of a sudden hakuna mtu mwenye tena, unasikia sijui story zake zimepotea. Hii si mara ya kwanza ati Maddox anasaidiwa. So Geoffrey Mosiria amepata Maddox na amepata Maddox akiwa sijui amejikojolea, like ako messed up. Alafu kitu funny ati huyu msee ako happy kwa hii situation yenye yako. So huyu msee, kitu ya kwanza yenye mimi najua, anafaa pelekwe rehab. Akishapelekwa rehab, amedi kwanza, hata wasimrudishe kwa music ati kwanza, cause music ndo bado ilimletea hii stuff. Amedi medi kwanza, achukue some few months off, nedi akianza kuproduce music akue akili ishaanza kurudi fiti. So mi najiuliza watu walikuwa mabeste wake, watu kama wenye walikuwa naye kwa Boondocks, niko sure alikuwa na mabeste wengi cause alifanya makolabo bado na wasanii wengine. Ase wote hadi hawajui mali yako. Alafu I guess tu industry ya Kenya like ni ile ati kama mtu akuoni, care, like wewe si best yake. But acha tuone vile ita turn out, cause Geoffrey Mosiria ameamua kumsaidia. Acha tuone mali atamfikisha, like kama ataendelea ama atachoka, but nimesikia anapelekwa rehab. Yeah, hiyo ndio imekuwa video yetu ya leo.
Uliimba ngoma ngapi kwa usanii?
Ah, kwanza mi ndo najaba saindi kuzama kachama dabiko saitu kana chana nikapenga meiva niko
Mosiria, saidieni huyu jamaa.
Roba hapo sawa Maddox.
waba cheni sasa tituni mi ndo najaba saindi kuzama kachama dabiko sai kana chana nikapenga meiva niko waba chang ni sasa saitu riko
Hapo sawa Maddox.
Unajua lazima ni confirm kama ni huyo msanii ndio huyo amepotea hapa kwa drugs.
mi ndo najaba saingama.
Ni yeye
Tunampeleka rehab.